Haleluya.
Amen.
Sasa wakati naongelea hilo, nataka niseme nilisema jana, tuingie kwenye maombi. Wanaokumbuka tuliongea kuhusu mafuriko yaliyotokeaga yale nyuma.
Amen. Amen.
Watu wengi wamejua watu 600 mia ngapi, lakini angekuwa amesema mtu popular wangeokolewa watu.
Yes.
Narudia tena, sio leo niliona hii, ni siku kadhaa nyuma. Unaamka kama hivi usiku and then unaona majengo mawili magorofa, moja ni kama jeupe, jingine ni kwa vile moto tayari umeshalifunika, nilikuwa nashindwa kulielewa. Kwa hiyo gorofa kwanza ni kama explosion, ni kama moto ambao unasababisha na kama mlipuko. Sawa, moshi unapanda juu, naona tu. Kwa unapoomba hiyo kitu, unapoona hiyo kitu, unaanza kujiuliza sasa, Mungu, interpreter, this is the most important part. Unaanza kujiuliza Mungu, kwa nini naona hivi?
You start asking God, Why do I see this?
Kwa sababu naona mlipuko na sio mdogo.
Because I see an explosion. It's not a small one.
Sawa?
Amen.
Tunaomba roho za watu.
We are praying for the spirits of people.
Sawa?
Amen.
Na siku zinazozidi kwenda, naomba nipate location.
As days goes by, I pray to get the location.
Ni wapi hapa?
Where is this place?
Which? Lakini majengo ambayo nayafahamu.
But there are buildings that I know. They are familiar.
You can see them, unapita tu barabarani here.
When you just pass by the road, they just see There are buildings that are just clearly seen.
Ni majengo yanayoonekana. Very scary, unaona tu moto, moshi.
Just see fire, smoke.
Kwa tunaomba vifo visiwepo.
So we pray for death not be there.
Sema vifo visiwepo.
Death not be there.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So we pray for that.
Tutaombea hilo.
Hallelujah.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Ishindwe.
Ishindwe.
Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Roho za ajali.
Roho za ajali.
Isipate nafasi.
Not get.
Kwa hiyo habari inayokuja, hata kama tutasikia amekufa mmoja, wawili, watatu,
So this news that comes, even if you hear the death of one or two or three people, You should know that God has stretched his hand.
ndio Mungu kanyosha mkono wake. Ingekuwa mbaya zaidi.
It could have been worse.
Ingekuwa mbaya.
It could have been worse.
Kwa watu wa makini, sehemu ambazo wanashughulika, kama ni kitu anazalisha, kama ni biashara gani anafanya, au ni kazi gani anafanya kitu.
If it's a business where you do your work, or if it's certain work you're doing,
Moja jengo la rangi nyeupe nimesema.
It's a white building.
This other one amefuatana. Sasa hili sijaona rangi.
They are close to each other. This other one haven't seen it.
Kwa hiyo it's coming. Naona liko mbele yetu hapa.
It is just ahead of us here.
Nikisema hivyo maana yake siwezi kulicancel lisitokee. Litatokea, lakini tunazuia madhara.
It means I cannot cancel it from happening, but it will happen. But we try to limit the damage.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Roho za watu ambao hawana hatia,
The spirit of those who are innocent.
Yeyote ambaye atakuwa anahusika na hiki
Anyone will be concerned with this, one way or the other.
kwa namna moja au nyingine, Hiyo mpango ambao amepanga,
That plan that was planned, that spirit of death, not get a chance in the name of Jesus.
hiyo roho ya uuaji pate nafasi kwa jina la Yesu.
Hello and welcome to TVC News this hour. The Zonal Church of the Christ Embassy, located in the Oregun area of Ikeja, Lagos State, reportedly caught fire on Sunday morning. This was revealed in multiple videos from the scene shared on X.com. Officials of the Lagos State Fire and Rescue Service are also said to be at the scene in efforts to salvage the situation. The exact cause of the fire is yet to be determined, and there have been no reports of casualties at this time. Residents and church members have gathered at the scene. The church service was not holding at the auditorium before the incident. Bring you more updates on that story in our subsequent bulletins.